Mbele za Bwana majira kama haya, mwambie Bwana kile ambacho umeweka ndani ya moyo wako. Iko neno nalisikia kutoka kwenye moyo wako. Usiache kulinena mbele ya uwepo wa Bwana, usiache kunena mbele ya uwepo wa Bwana, usiache kuzungumza mbele ya uwepo wa Bwana. Dakika hizi Mungu anakuja kuzungumza nasi, ni dakika za kipekee za ushindi kwako. Kuna pahali Bwana anakupeleka, umbali tumetoka, umbali tunaenda, wewe ni Ebeneza. Vile tulianza na vile tunamaliza, ni Ebeneza. Inua shukrani mbele za Bwana sote. Vile tulianza si vile tumemaliza. Tunauona utukufu sio wa kawaida, tunaiona neema sio ya kawaida, na vile tutaendelea itazidi kuwa zaidi na zaidi. Mandorobo. Yes! Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe.
Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mwambie Bwana, niko tayari kwa ajili ya kwenda kusikia.
Ashetele bahandorobo
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tena tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima.
rebasentele bayando shatele bahando rendere basata yamando shatala reba handoro bosike tendele bahandoro shetele.
Achilia neema, achilia uzima, achilia nuru ya utukufu wako. Mungu, kaliangalia kusanyiko na nguvu yako yapate kutembea, uwepo wako ukapate kutuangalia, na neema yako Kristo ukapate nasi.
Asante Bwana wa majeshi, asante kwa uwepo, asante kwa uwepo wako mahali hapa Baba, asante kwa utembeo wako Roho Bwana, asante.
Tunakushukuru Bwana, tukushukuru kwa yote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Shangilie Bwana Mungu, uketi twende kusikia neno la Mungu. Karibu mchungaji, na Mungu akubariki sana.
Inua tu juu mkono wako mbele za Bwana kwa dakika moja tuweze kumshukuru Mungu. Inua tu mkono wako, sema asante Yesu, asante Yesu. Inua tu juu mkono wako na unapunga ukisema asante Yesu, asante Yesu. Oh, haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili
Wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Yes. Tunaomba ukatuongee nasi tena kwa jina la Yesu Kristo, sote tuseme amina. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa kuja kutoka nyumbani kabisa Kisimani ni yaani kutoka, amegusa moyo wangu sana. Mchungaji, nakupenda, nitakuwa naombea kanisa yako, nitakuwa na kukumbuka wewe na familia yako kwa maombi. Mungu akubariki. Watumishi wa Mungu wale tumehudumu na wao, jamani, Mungu awabariki. Kina Sibanduki kwa Yesu, Mungu akubariki sana. Usibanduke, shikilia hapo hapo na kupenda. Huyu jamaa mwingine huyu ni wangu damu sasa huyu. Mzee wa kanisa huyu nampenda sana. Nakupenda Bwana. Nakupenda. Yaani kama Somalia ingalikuwa ni amani, ningalikuchukua. Kama ungalikuwa hujaoa, ai ningalikupatia hata dadangu na anti yangu, kae tu Somalia huko ututie moyo. Sema amina.
Hakuna kitu tamu kama kumtumikia Mungu ukiwa hauna uwezo. Hakuna kitu nzuri, nitarudia tena, kama kumtumikia Mungu ukiwa hauna uwezo fulani. Watu wanaona hauna uwezo, lakini Mungu anaona ukitukuzwa. Kuna washirika, wacha nimfundishe mwinjilisti peke yake, watu wengine wasisikie. Mwinjilisti, hii ni yako. Kuna washirika aina ngapi? Aina tatu. Kuna washirika ni kondoo. Omba Mungu usiwe na washirika kondoo. Mungu ametuita kama watoa hapa, unawapeleka kiwanjani pale. Hapa katikati, badala watembee kama wenzao, wakiona ndizi za watu bere, ashakimbilia ndizi, akiona machungwa. Sasa washirika mbuzi ni wale hawawezi tulia kwenye neno limoja. Wakisikia tu aye adeba yeba aye amekuja, washakimbia huko. Wamesikia sijui profeti nani amekuja, washakimbia huko. Mara wamekimbilia ndizi za watu. Nina mbuzi zangu zanitesa wewe, na ogopa hata kuzipitisha karibu na ndizi juu sijui vile zinatorokaga, nasikia zisha wewe mbuzi rudi, kinakimbia, wewe unafikiria imeenda upande, imeenda upande, ni hatari. Lakini kuna mnyama anaitwa ngamia. Ndio maana Abrahamu alipotaka Isaka apewe mke, alimwambia mfanyikazi wake, chukua ngamia, kwa sababu kwanza ngamia.